Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe juu ya ishara saba kwamba una jini mahaba. Ishara saba kwamba una jini mahaba. Unachohitaji pale ni kuomba na kufunga ili kujiondoa kwenye hiyo mikataba ya nguvu za giza. Ukiona haya saba, unahitaji uchukue hatua ya kiimani. Cha kwanza, unafanya sex au tendo la ndoa kwenye ndoto na mtu unayemjua au mtu usiyemjua. Ukiona unafanya tendo la ndoa kwenye ndoto, jua una jini mahaba. Unaweza ukute wewe ni mwanaume unafanya tendo la ndoa na mwanamke, au ni mwanamke unafanya tendo la ndoa na mwanaume, huyo anakuwa ni jini mahaba. Kwa jitahidi ufunge, uombe ili ukate hiyo minyororo ya nguvu za giza. Lakini cha pili, unashangaa hakuna amani kwenye mahusiano yako. Unashangaa ukiwa na mahusiano hamna amani, there is instability in the relationship. Unakuta hakuna kinachoweza kuendelea, kila wakati ugomvi, kila wakati mnatofautiana. Lakini cha tatu, mnashangaa mnagombana kila wakati, ugomvi hauishi, ina maana hakuna furaha kwenye ndoa. Mnashangaa kila wakati hasira, dakika hii mna furaha, muda unaokuja mna ugomvi, mna utofauti, hakuna amani in general. Hicho kinamaanisha kwamba kuna jini mahaba. Unachotakiwa ni kumkataa kwa kuomba na kufunga. Lakini cha nne, unashangaa hauendelei. Yaani wewe kila wakati ni mtu ambaye unafanya kazi sana, unajituma, unapambana, lakini haujawahi kupiga hatua. Kila wakati unakuwa unafeli, kila wakati unarudi nyuma, kila wakati kila unachokipata unapata hasara, hasara, hasara. Hii ina maana gani? Jini mahaba huwa ni shetani mwenye wivu, au ni jini mwenye wivu sana, huwa hataki uone ukipiga hatua. Kwa hiyo sasa anafunga kila vyanzo vyako vya kiuchumi. Lakini cha tano, ishara ya utasa, barrenness. Unakuta wewe ni tasa, unakuta hauwezi ukabeba mimba, hauwezi ukajifungua. Yaani hauwezi. Kwa sasa hii inamaanisha gani? Kwamba yule jini mahaba anafunga uzao ili kama una mwanaume muda mwingine hata akukimbie kwa sababu ya utasa. Kwa hiyo hapo lazima umpinge huyo jini mahaba. Lakini sita, unakosa hamu ya tendo la ndoa, lack of sexual feelings kwa mwenzi wako. Unashangaa mpo kwenye ndoa lakini hauna hisia naye, mmekaa labda miezi, mwaka. Hii ina maana gani? Anaiondoa ile hamu ili kusudi tu mgombane na mwenzi wako, labda lese mwanaume aamue kuondoka au mwanamke aamue kuondoka, kwa sababu hakuna chochote cha ziada ili jini mahaba azidi kufaidi. Sasa lazima ukatae hiyo roho. Na wengi wengi wanaokuwa na jini mahaba huo, wakishakosa tendo la ndoa, unakuta asilimia kubwa wanaangalia pono au wengine wanafanya masturbation. Sasa ukiona una hizi tabia, unapenda kuangalia pono, unapenda kufanya masturbation, hiyo ni hatari sana, ni saini za jini mahaba. Lakini saba, una ndoto unaoa wanawake tofauti au unaolewa kwa wanaume tofauti kwenye ndoto. Ukiona, kumbuka ndoa ni mkataba. Ni mkataba ambao una viapo. Sasa ukiona unaoana kwenye ndoto, jua unaingia mikataba na majini mahaba. Sasa ni nini kitakachoendelea kwenye ulimwengu wako wa mwili? Unashangaa wewe ni mtu ambaye ukipata mahusiano siku mbili tatu au baada ya muda fulani mwezi, yale mahusiano yanavunjika. Unashangaa wewe ndo hauolewi, kila anayekuja kwako anaondoka, au kila mwanamke unayempata hataki kuolewa kwako, au kila mwanaume unayempata hataki kukuoa. Ukiona ishara hizi, jua una jini mahaba anayefunga fursa zako. Na nataka nikukumbushe kitu kwamba kumbuka, Mkristo huwezi ukamilikiwa na jini mahaba kwa sababu una Roho Mtakatifu, ila unaweza kushambuliwa, ila ukiomba na kufunga, ina maana jini mahaba yule ataondoka. Sasa nataka nikuelekeze ni vitu gani ufunge. Funga mfungo wa siku 3 kwa ajili ya kukata kila minyororo na kila connection na hiyo nguvu ya giza au jini ya mahaba. Lakini pia ukishamaliza hapo, jitahidi kusoma hivi vifungu vya Biblia kwa maombi. Yani ombeni katika kusali. Ukiwa unasoma hivi vifungu vya Biblia, pitisha sala.
Humo humo kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Soma Zaburi ya 100, soma Zaburi ya 118 mstari wa 17, soma Hesabu sura ya 23 mstari wa 23, soma Kumbukumbu la Torati 33:24 hadi 25, soma Isaya 10:27, soma Isaya 60:1 hadi 22, soma Kutoka sura ya 22 mstari wa 22 hadi 28, mwisho malizia Isaya 44:24 hadi 25. Ukimaliza hapo, omba na kumshukuru Mungu kwa jina la Yesu Kristo, na tatizo hilo litaisha. Lakini jitahidi kila wakati kuwa unasoma maandiko na kuiomba damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo lizidi kufunika na kukomboa maisha yako na kukulinda na malaika wa Bwana na Roho Mtakatifu ili akutangulie. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.